Ndugu zangu wana Kikoba oe.
Oh,
Oe.
Wana kikundi oe.
oh,
Oe.
Safi.
Safi.
safi kabisa.
Safi.
Nashukuru sana mwenyekiti pamoja na ndugu zangu bwana Kikoba wane kikundi wenzangu. Huyu unamuona anaitwa bwana Kaboma. Bwana Kaboma ni rafiki yangu, ni mshauri wangu. Mwenyewe anapenda kujiita chawa. Chawa wangu.
Hapo kama namjua vile.
Pro Max producer.
Pro Max.
Mimi chawa producer, wengine ndo chawa Pro Max, mimi producer.
Okay.
Ah, wewe ndo mkuu wao.
Yaani mimi ndo nawapika, natengeneza machawa wote duniani.
Biggest.
Unaonekana.
Karibu kaka.
Kaushaona big, na kuna big big bigger biggest.
Big Big Black.
Huyu ni biggest. Chawa biggest.
Sawa.
Okay. Mwenyekiti, huyu bwana anaitwa Mr. Kaboma. Sasa Mr. Kaboma, karibu kutana na mwenyekiti.
Asante sana. Mwenyekiti, mimi naitwa Mr. Kaboma. Mwenzangu huyu kidogo anawekeza kwenye vikoba, ananiambia tu, "Oh, mimi naenda kumgonga Isa, naenda kumgonga Isa." Nikasema na mimi ngoja niende nikaone anavyomgonga Isa huko anapata faida. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nataka kujiunga na nyinyi kwenye vikoba. Mimi na duka langu la nguo, lakini nguo zenyewe ni za ndani. Nauza vyupi na sidiria.
Kweli.
Maisha yanaenda.
Au umejitahidi, umebuni biashara, hongera.
Asante.
Karibu. Alikuelekeza taratibu zetu.
Hajanipa zote, ndio maana nimekuja kujiunga hapa. Labda vitu vyote nitavipatia hapa.
Kweli kabisa.
Taratibu zetu, kwa sababu we ni mpya kwenye kikundi chetu, kuna hela ambayo unatakiwa utoe ili ndo tukuingize kwenye kikundi.
Niingie mwenyewe, kuniingiza mwezi.
Okay, hivyo hivyo. Kiswahili kigumu.
Ndio.
Uingie kwenye kikundi chetu, kuna hela unatakiwa utoe kama 150,000.
Ndio.
Lakini ni ya kawaida, ni kitu ambacho kina mafanikio.
Kumbe ndefu.
Ile hela unavyoiweka huku, tunavovunja kikoba, unakuja unapata hela yako na unapata mafanikio zaidi kutokana na wewe unavyonunua hisa zako.
Yes. Nilimwambia mengi tu. Si unakumbuka nilikwambia?
Ndio najua.
Tunakuaga tuna michele, ila tunanunua tunauza na bei kidogo, maana kikundi chetu tunataka kiwe kikubwa. Endapo tunavyokuja kukivunja tunapata pesa nyingi zaidi.
Sasa kwenye michele hapo mwenyekiti ungeongeza na nazi, maana
Sio michele tu. Nazi hilo tutalifikiria, maana nazi zinauzwaga bei rahisi zile 500 500, 1000.
mchele
Tutalifikiria, lakini kuna michele, maharage, mafuta ya kula kutoka Singida. Singida kule.
Singida.
Yale mafuta ya alizeti yale ambayo hayanuki.
Okay.
Yaani umesikia? Yaani sisi tunachukua kule, tunachukua kule, tukija huku ndo tunauza jumla jumla. Yale maduka ya jumla yote sisi ndo tunauwapa.
Kikundi cha sawa.
Tunaitwa mshikamano.
Odi dukani.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, na kuona unanawili Mangi.
Ah, ndio hivyo si unajua.
Duka limetaradadi.
Si unajua tena ukiwa na hela na watoto wazuri wanafanya unachuja mafuta.
Mimi mwenyewe bado kidogo nizame.
Mm. Ah, unataka uzame kwangu?
Sasa sikiliza Mangi, kama unavyojua tena ile bili yetu.
Mm. Mbili.
Ehe, nifanyie kama ninavyofanyaga.
Ehe. Ndio umekuja kupunguza au hapo?
Sio kupunguza. Wewe usijali, mimi akirudi tu Mambwende kazini nini faida na clear.
Mm.
Yaani leo nakuahidi kila kitu na clear.
Mm. Ndo kunisifia kote Nsamboi Nsamboi hadi nilikuwa nishaanza kidogo tu nilikuwa najua labda unaniambia vitu vya msingi kumbe umekuja kukopa tena. Ah, we jau.
Sasa Mangi, kwani mimi na wewe tumeanza leo hizi mambo jamani?
We natumiwa meseji. Ah, basi. Wewe unasemaje?
Eh? Tumeanza leo ndo nataka tu leo unijazie watu jamani. Mimi nimekwambia kila kitu na clear leo, wewe nipatie hivyo mwenzio.
Yaani mi ngoja nikwambie sasa kitu. We hujui kukopa wewe. Ungekuja hapo ukaniambia Mangi, twenzetu mi nakukubali na nini, ningekukopesha.
Sasa hayo si yanaongeleka Mangi, hayo si yanaongeleka ungefunguka.
Yanaongeleka vipi? Toa hela nusu nikukopeshe. Kama una pita hivi, make sikiliza, nishaleta principle mpya sasa hivi. Ukinikopa ukawa msumbufu, nishawaletea kiboko. Ni viboko viboko viboko, naenda kula kwa babako. Kwa hiyo kama unataka nikukopeshe, napima chumvi kitone kimoja fimbo moja. Kama huwezi hivyo mama, kafanye mambo yako.
Hivi Mangi kweli wewe wakunifanyia hivyo rafiki yangu?
Nini?
Eh? Mimi na wewe jamani kweli Mangi.
Sicheki. Unanikonyeza nini? Unanikonyeza nini? Kwenu basi. Kwenu. Natia huruma hapa. Hapa mimi nimetoka nyumbani nimeroga kabisa nikamwaga mama na kuja kufungua duka.
Kwa hiyo Mangi, Wewe nisaidie bwana. Mimi nimekuahidi leo nakupatia.
Nikusaidie nini? Nini? Mama, kwenu mimi nimeroga nyumbani. Sikuja hapa kuja kukopesha watu. Na usirudi tena.
Hatuwezi tukakaa na hela ipo tu benki isipofanyiwa kazi. Kwa hiyo ile hela tunachukua, tunanunua vitu, alafu na sisi tunauza, tunapata faida.
Faida.
Tuna viti pia, tuna viti, tuna kodi.
Yes.
Zile hela zinaingia kwenye kikundi.
Nakuelewa sasa.
Sasa mwenyekiti amekuelewa zaidi. Mimi nafikiri kwa sababu tulishaanza na mimi basi na lile jambo langu niloomba wiki iliyopita lile, si ungeliweka tabayana wana kikundi wajue.
Wana kikundi wenzangu, mwenzetu hapa ana shida na pesa kidogo. Na sisi tupo kwa ajili ya kusaidiana.
Kweli.
Na pia kitu kingine, kwenye hiki kikundi chetu hata ukiwa na sherehe lazima tutaleta mchango wetu.
Hapo sawa na mimi.
Au hata ni mtoto amezaliwa, ni lazima tutatoa michango.
Chango.
Hiyo ni nje ya nanili, nje ya kikundi, hiyo ni hela tunachanga nje kabisa. Unatakiwa utoe kusaidiana misiba nini, chochote hata ukiumwa.
Ah.
Alikuwa na shida na 500,000.
Yes.
500,000.
Huyu bwana huyu.
Mambwende. Alikuwa na shida na 500,000. Na hela yake nilishaichukua, nadhani hapa ninayo laki kama, tulia bwana Mambwende.
Si unajua tena masuala yetu.
Ipo kama 450,000. Lakini ngoja niongezee tumpe kabisa. Na sasa itimie kama laki ngapi?
Itimie.
Kama
500,000. Hii hapa 50,000. Hebu nisaidie kufunga.
Nisaidie.
Naweza kuwapa msaada kwa sababu kidogo. Mimi niko vizuri.
Okay. Hii hapa ni 500,000, itabidi ajaze fomu zile ulijaza.
Nilijaza wiki iliyopita.
Niliziona ofisini. Lakini sio sawa nikupe pesa hapa, lakini sio mbaya, inabidi tu nikupe.
Madam samani kwanza. Madam samani kwanza.
Nikushikie.
Ile kwanza ilifaa vizuri.
Alilipa.
Alimaliza?
Wenye vitoto hivyo wanakuwa matapeli hao.
Alimaliza akaweka. Kwa hiyo inabidi asaini hapo.
Hapo sawa.
Hapa.
Madam, na mimi naruhusiwa kuomba kukopa?
Sasa wewe umekuja leo rafiki yangu, unakopaje?
Hmm?
Wewe hata Isa hujagonga rafiki yangu.
Mnanikopesha 500,000 afu kiingilio changu mnanikata huko huko.
Wewe.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ndio maana nawaambia mtu mkimleta kwenye kikundi muwe mnaongea naye, mnamuelewesha.
Yaani wewe.
Sio anakuja leo tu anataka pesa. Wengine matapeli.
Kweli kabisa.
Matapeli wakubwa.
Ni kweli madam.
Wengi.
Kweli madam.
Mnajua dukani kwake?
Huyu
Mimi sijawahi
Mnamjua?
anajua.
kufika, mimi sijawahi kufika.
Huyo
Mambo unapajua?
Mimi
alomleta huyo ndo anatakiwa.
Mambwende, unajua dukani kwake?
anapajua.
Nisikilizeni jamani, mimi huyu ni rafiki yangu na ndugu yangu. Najua kila kinachomuhusu yeye.
Madam.
Samahani, waambie na utaratibu wa duka langu. Mimi duka langu ni tofauti. Mimi chupi zangu naruhusiwa kujaribisha.
Samani kwanza. Za kiume tunaweza tukapata za kiume.
Ndio.
Ni za kike anauza.
Za kike.
Itabidi
Samani kidogo.
Wewe tena.
Aisha,
Abe.
itabidi leo umtembelee huyu kaka.
Uje ujaribishe chupi hata tatu.
Dukani kwake.
Muende dukani kwake, achukue fomu ajaze, awe mwenzetu.
Bila shida.
Na Aisha umesikia? Ukienda pale dukani kwake angalia vibali vina jina lake.
Mimi natoka Boma.
Wewe tulia.
Simu namba pia.
Kila kitu kipo sawa, haina shida.
Tin namba nini, kila kitu
Hawa
Mwenyekiti.
kiwepo.
matapeli jamani.
Sawa.
Kuweni makini mjini hapa.
Hii hapa.
Baba barikiwe baba.
Ngoja hapo kwenda hapo katika kwenda kumsimamia na mwanaume
Amina ndugu yangu.
Hapa hapa mshaanza kugawa.
anaruhusiwa.
Yeah, mbona sikuelewi
Hii nauli.
Rafiki yangu huyu.
kabobe.
Nauli.
Si mngepeana huko.
Tunaachana.
Anakuomba, si amesema ana duka na kila kitu.
Kila usijali.
Anaomba tena nanilia, anaomba ya nauli 10,000.
Madam huenda alishaongea labda.
Kanikopa jana hela kula.
Okay, nisijaji sana mambo yenu.
Okay.
Kwa vile wanajuana.
Twende kwenye msimamo pale pale inavyokuwepo.
Haina shida mwenyekiti. Mimi nilikuwepo basi.
Bana huyu ulikuwepo kikao kijaisha, ulikuwepo nini? Ulikuwepo nini kikao kijaisha?
Au ndio kwa vile shida yake ishaisha.
Hatujamaliza.
Nilikuwa na haraka.
Una haraka? Mwanzo ulikuwa una haraka, basi hii hela ibaki pembeni endapo, maana wewe tushaanza kuwa na mashaka na wewe.
Sasa hii ni jamani mwenyekiti. Mwenyekiti bwana, chama si yako kwenye hela jamani. Basi nipate 10,000 hapo jamani.
10,000 hamna, naomba urudishe hiyo hela.
Angalia.
Huyu mpaka tumdiskati
Kidude.
Sawa sawa sawa.
sisi zaidi.
Kidude.
Leta hiyo 10,000.
Mwenyekiti vipi sasa, mbona kama unataka kuharibu maongezi?
Hii ni hela, hii ni pesa, na
Sasa hela kwani jamani?
Madam.
wote hapa ni watu wapo wamekaa wako serious na hela zao.
Sisi hatutakuelewa.
Basi mimi niko nasubiri kikao kiishe.
Haupo serious. It's not serious. Why?
I'm not, yes.
Yaani hapa mnaanza kugawana hapa basi tupo mbele. Sisi tunajiji kama huyu ni tapeli.
I'm sure I'm not serious. I'm sure.
Wewe umeona?
Mimi nimekubaliana na wewe.
Sawa.
Pesa tunakupa, lakini uwe mwaminifu.
Mambo za kwenda hivi hivi hatutaki.
Asa nimekuelewa mwenyekiti.
Hii ni pesa na watu wapo wamewekeza hela zao. Wamewekeza hela zao. Uwe serious na pesa za watu.
Mwenyekiti unaposema watu na mimi mwenyewe mtu, kwani mimi jiwe jamani?
Sio jiwe, lakini uwe mwaminifu.
Haina tabu. Ah, mwenyekiti basi nikupe hata ile ya kufuta jasho.
Tunaomba tufunge kikao chetu.
Sawa. Mwenyekiti hapa.
Namwekea, namwekea,
Amna, mimi sili rushwa.
Ah, sawa.
namwekea.
Jamani mtagawana ndugu zangu. Na dada mtagawana wawili.
Mimi sili rushwa.
Yeah.
Okay, mi naona tumemaliza. Aisha, swala la kumfuatilia huyu kaka liko juu yako, mtanipa mrejesho.
Sawa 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 mama.
Mimi naombeni niondoke.
Kwangu sio na wasiwasi, nifuatilie tu mpaka nyumbani hata ulale
Ah.
Na
huko.
Imeisha hiyo.
gari yangu nipeni funguo yangu ya gari.
Sasa funguo ya gari wapi ile funguo ya choo mwenyekiti?
Uende.
Eh.
Baba, baba.
Nini? Nini?
Ah.
Niache bwana.
Nikuache vipi baba?
Niache.
Nisikize basi. Sasa ndo mambo gani sasa?
Kwani una shida gani ndugu yangu?
Shida gani vipi usichokelewa kitu gani ndugu yangu? Usichokelewa kitu gani?
Yaani mimi labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unachotaka nini kutoka kwangu?
Umenitoa hapa mpaka kule.
Ehe.
Naenda kujiunga kwenye vikoba.
Ehe.
Unafika pale, unanipoza 10,000, unanipoza 10,000 mwanangu cha wote nimekutoa kidude hapa. Unajua kabisa kifari kila kitendo 20.
Nisikilize vizuri. Hii bahasha ina maana. Si umeelewa eh? Hii bahasha mimi nimeweka hisa zangu na lengo la kupewa 400,000 na 500,000 mpaka mimi nimegawa 10,000 10,000 na maana yangu wana kikundi wafurahi. Sasa wewe shida iko wapi?
Shida mimi ndugu yako, mimi sio mwana kikundi ndio ndo naenda kujiunga. Lakini unanipaje mimi 10,000 sawa na wale? Mimi ndio nije 50,000 80 laki. Ndio hela ambayo inanitosha mimi.
Bwana sikiliza bwana.
Baba uchawa kazi mwanangu, msidharau hizi kazi za uchawa.
Na mimi mwenyewe sitaki uwe chawa wangu. Kama vipi jivue.
Sasa wewe umeniambia tumetokaje kule? Twende ukawe chawa kwa muda na nini? Haya, kitu kingine ulichoniahidi utanipa yule mwenyekiti.
Eh.
Imekuwaje?
Ah. Kwa namba mwenyekiti nakupa, ila mambo ya kutakataka hela tena mimi sitoi hela. Mimi sitoi hela kwa sababu hela nimeifanyia kazi. Shika namba ya mwenyekiti.
Sijabeba simu hapa.
Hujabeba simu?
Nitumie message kwenye simu yangu iko nyumbani kwenye chaji.
Nakutumia. Hiyo hapo. Wewe mwenyewe si umeona?
Sawa.
Eh.
Basi fresh.
Eh.
Ndio 40 vipi?
40 tena ndugu yangu.
Ah.
Mimi si nimetoa hela pale jamani.
Baba nenda haya. Nenda baba.
Mimi sipendi namna hiyo bwana.
Sawa nenda.
Shika simu yako, mimi laini nitaikuta.
Sitaki.
Utaki hadi simu?
Ndiyo sitaki.
Baridi mimi nitaiuza.
Sawa.
Baridi.
Nenda. Ila mwanangu fresh.
Haina tabu.
Na mimi nikipata la mwenyekiti na kopa. Basi 500,000 nakupa milioni. Hapo nakuonyesha kama mimi Nunda, Kamanda, Kinkao Kabasha. Wewe vipi bwana, kila kitendo kinakutoa imani?
Baby, wow.
Ah.
Wow.
Uko poa? Ni hebu niache kwanza. Niache kwanza mtoto wa mwenzio, niache sawa, najua. Umesikia nani? Najua basi hebu niache kwanza. Uko poa?
Ndio.
Ah, wapi hiyo? Mama umetoka kwenye vikoba pale ukatoka nduki. Siku umemtafuta umemfuata bwana yako.
Mimi bwana wangu gani Mungu? Mimi nina bwana zaidi yako mpenzi.
Alafu usiniite mmeo mimi wakati mimi na mke wangu nyumbani bwana. Hebu acha mambo hayo bwana.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi leo nina hamu na wewe.
Unamu na mimi kwa ajili umeona nimekopa 500,000 au unamu na mimi kwa ajili ya nini?
Sasa mume wangu usiongezeka hata mfukoni ukakunja kunja hivyo.
Wewe watu watajuaje kama mimi nina hela jamani? Yaani muda wote nina njaa zangu nisionekane, lazima nionekane kwamba Mambwende leo he have a money.
Basi. Basi. Kwa hiyo
Au usishike kiuno bwana hadharani hapa bwana. Kuna vingine vitasimama vilivyolala, visiokuwa na miguu.
baby, mimi leo nataka tuwe pamoja.
Unataka nini? Wewe una uhakika unataka? Una uhakika? Eh? We, nisikilize vizuri.
Nataka tuwe pamoja.
Mimi ni 10,000 10,000 nilizogawa zile zinatosha. Hii hapa acha nifanyie jambo la maana.
No. Mimi basi kidogo tu nichotea hata ngapi, hata 4 5 zinatosha tu mimi.
Eti nichote 4 5 au unahesabu.
Nichotee tu.
Sikia basi. Ah, we tangulia. Umenipata, we tangulia. End of the day mimi nitakuja pale kwako. Serious.
Mimi sitaki bwana.
Sasa utaki nini jamani mpenzi wangu?
Twende wote mimi nataka.
Wewe nisikilize. Dati, katika wanawake wazuri duniani, wewe kwenye top 10 ukosi. Wewe unashika top 3.
Ah, bwana.
Dati bwana, acha.
Mbona
Kuna hela lakini Dati humo bwana. Dati, nisikize basi, nisikize.
nichukue.
Ah, nisikize basi hizo hela hizo nani hizo.
Yaani wewe kunitolea 5 tu hapo naona ni kero au kwamba mimi nitafaidika sana. Wewe una shilingi ngapi? Una 150,000. Ukinipa 150,000 kuna shida gani?
450,000. Yaani unaposema mara tano, si nitabakia na 400,000 mimi sasa Dati, kwani shida iko wapi?
Kwani hizo 400,000 kuna shida gani mpenzi wangu? Unampelekea mkeo 200,000 na wewe mwenyewe 200,000 unafanya mambo yako. Kwa hiyo mimi mchepuko wako nikupa mautamu utamu, uko lazi uninyime mimi umpelekee mkeo zote, si ndio? Sasa sikiza nikwambie, kwanza leo tusitafutane.
Dati, sikiliza mpenzi wangu.
Nipe basi.
Mimi nitakupa. Yaani umeona hapa mimi naenda kuzuga tu nyumbani. Hata nyumbani yenyewe sifiki. Ndio baba nikwambia acha
Kumbe nyumbani hufiki. Nipe basi hiyo 50,000. Mimi najua hela zako naenda kuzimalizia, ndio maana nikakuvizia nje hii nikajua utapita hapa hapa.
Dati. Mwanamke wewe una usongo wewe.
Nipe.
Sikiliza.
Nisikilize Mambwende, usiponipa 50,000 na umechukua hela ya vikoba. Kumbuka unakwamaga vikoba, mimi nakujaga na kuongezeaga hela na unapeleka kwenye vikoba ili usipigwe fine. Leo nimekuomba tu 50,000 unaninyima. Tutakutana.
Dati.
Nasema tutakutana. Wewe si mjanja leo, mpelekee mkeo.
Dati sio vizuri hivyo. Ah, Dati. Ah, mambo kwa wanawake na wanawake wawili wawili mimi sipendagi kama ni sasa nakaa na roho juu kana kula tambi jamani. Ah, mimi sitaki namna hii. Sasa yenyewe za vikoba hizi maskini ya Mungu tunatia na roho juu. Ah, niende nyumbani kwa mke wangu nikapate raha duniani.
Karibu mpenzi wangu.
Asante mpenzi. Ah, mimi binafsi nafurahi sana uwepo wako na leo nataka nipate burudani za kufa mtu.
Kwa hiyo baby, unataka kuniambia kwa hiyo jana ulikuwa unanirusha roho au?
Sio kukurusha leo, mimi nakurusha.
Asa mbona jana umenikataa vikali? Mimi mpaka nikasema jamani, mpenzi wangu mimi ndo nishamkosa, yani danga langu nishalikosa.
Wewe danga huwezi kulikosa. Uwe shida zako zote mimi nakutatulia mpenzi wangu. Yaani mimi nikutosee na kutosaje mpenzi?
Kwa hiyo jana nimekuomba 50,000 tu, 50,000 tu, unaanza kunipa viswahili vingi, kumbe unanipenda.
Sasa mimi kwa nini sikupende wewe mtoto wewe? Wewe mtoto mimi nakupenda mpaka najisikia haja kubwa huwezi amini.
Unanipenda.
Ah jamaa, vibaya hivyo usinisogelee mimi mwana mwenzio.
Sasa baby, yaani hapo nachotaka kujua kwamba kodi hapa nyumbani imeisha.
Eh baby.
Hivi leo tu mama wa nyumba akaniambia niondoke. Ile hela ulikuwa nayo ulikuwa unanirusha
Mimi nilikuwa naenda kupiga nyumbani hesabu kwanza, lazima nikae nipige hesabu najua kiasi gani kinabaki, kiasi gani kinatoka.
Wow.
Ah we basi inatosha bwana. Mengine malizia ndani. Haya nje haya aache bwana, sio mazuri haya watu wataniloga.
Yaani ngoja tu nimpigie mwenye nyumba.
Unampigie?
Nafuata. Unajua swala tupo kwenye starehe alafu mtu anakuja anaanza kugonga hodi anaambia yaani anatupata steam mnogo.
Mpigie. Mimi sipendi.
Maana nataka nikikupa lunch la uvuruge. Yaani leo sawa, nataka nikuwekee zile stari za Tanga.
We utaniua mimi.
Wala hata ufi la cha moto utakiona.
Serious, mpigie mama mwenye nyumba, mpigie. Mbona kama mama mwenye nyumba amemsevu mtoto nani wa mjomba? Ah, mimi hapana, mama mwenye nyumba anatakiwa msevu mama mwenye nyumba. Unapomsevu mtoto wa mjomba mimi sipendi. Sasa hapa mlango umefungwa jamani. Mwanamke kaenda wapi? Zuru zuru rafiki yangu kama fisi. Ka! Da. Jamani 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 jamani. Mke wangu kwa kuzurura. Ah. Mimi sipendi unavyozurura zurura namna hii. Akija mimi namsema, tena namsema kweli kweli. Tembeaji gani huu? Wewe mke wa mtu unazururaje mchana? Hata sio mchana tu, hadi usiku hutaki kuzurura mke wa mtu. Why? Sipendi. Subiri. Sipendi namna hii. Vitu gani vya kijinga jinga hivi? Wewe mwanamke unakaa dume rafiki yangu unazurura tu. Kasi mbajike. Maana simbajike ndio naenda kutafuta chakula. Ah! Mimi sipendi ujinga huu. Yaani huu ni ujinga uliokithiri. Mapitiliza kabisa huu. Umeachwa peke yako basi unaamua uzurule unavyoweza wewe. Ha. Kwa hiyo ndio umenioa sasa. Aya, vipi mwenzetu? Kulikoni?
Umetoka wapi kwanza?
Sasa mbona unaniongelesha sauti ya ukali jamani? Eh? Mbona kama tunagombana?
Hatugombani mke wangu, nauliza yani ulitoka wapi?
Nimetoka hapo kwa Mangi.
Ehe.
Mangi amegoma kabisa leo kunikopesha.
Sasa tutakula nini sasa?
Anadai mpaka umpatie hela yake ndio atanipatia vitu nije.
Ah, na bwana na wawe na utu jamani. Wewe mwambie hivi, wewe ungemwambia kwanza. Bwana sikiliza, mume wangu tarehe 22 yeye anakuwa kibosi. Ukimwambia hivyo tu angeelewa.
Nimemwambia nisikilize kwa makini. Nimemwambia leo mume wangu akirudi huko vikoba nitakupatia pesa yako. Amegoma kata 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 kunipatia.
Mimi na rafiki yangu anafanya tour guide, mambo ya tourism ule. Anawatembeza wale nani wale wazabe si wazabe ule. Anapata kama milioni 4 hivi kasoro. Mimi siwezi kukosa kwenye udalali wangu na ushambenga na ushuaini.
Hebu ngoja kwanza Mambwende, ngoja kwanza.
Sikosi mimi.
Kwani leo si ndio siku ya kunini vikoba, sijui kuvunja vikoba?
Vikoba wamekataa kabisa kunipa mkopo. Wamegoma kabisa. Tena mwenyekiti ndo kaniambiaje, wewe mkopo unapata mpaka mwezi wa 7, mwezi wa 8.
Sasa lakini mbona binadamu hawana utu hivyo? Kwani wanashindwa kutuamini kwamba hatuna pesa tutawapatia?
Tutakula mke wangu, ila tutachelewa. Yaani kula tutakula ila kuchelewa. Yaani kama tumepanga kula saa 5 sasa hivi tutakula saa 10, masaa 5 mbele. Tuvumilie mke wangu. Sasa wewe cha msingi nenda ndani. Ehe, nenda ndani kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa mke wangu eh? Subiri. Na tena huyu. Kwema baba, nipo ndugu yangu. Uko wapi? We. Yule ndugu yetu amefariki? Mbona ghafla? Sawa nitakupigia.
Nini tena?
Ah, bwana kuna mtoto bwana das. Kameza gololi kama 4 hivi. Utumbo umetanuka, utumbo ukaamua kutoa ule uchafu umeingia kwenye mwili, maskini ya Mungu. Kafa.
Jamani, matatizo ile halijaisha, linakuja jingine.
Inakuja hii.
Mimi bwana, mimi sielewi.